أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Al-Fiqhu al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna katika masala ya fiqh. Leo tunaingia al-mas'ala arabia katika masuala yanayohusu itikafu, na kipengele cha mwisho hichi tunazungumzia mubtilatul itikaf, yale yanayobatilisha itikafu ya mja. Mubtilatu al-itikaf, yanayobatilisha au kutengua itikafu. Anasema yabtulu al-itikafu bima yali, itikafu hubatilika au yubtulu al-itikafa mima yali, yanayotengua itikafu ni haya yafuatayo. Kwa mtu akifanya alika itikafu atakuwa itikafu yake imetenguka, ni kwa haya yafuatayo. Moja, al-khuruju min al-masjidi li ghairi hajatin amdan, kutoka msikitini pasina kuwa na haja maalum kwa makusudi. Wa in qalla waqtu al-khuruji, hata kama wakati aliotoka atakuwa ni muda mchache, lakini kama ametoka pasina kuwa na haja iliyomlazimu kutoka, itikafu yake itakuwa imebatilika. Wa in qalla waqtu al-khuruji, hata kama wakati wa kutoka ni mchache kiasi gani, basi itakuwa imebatilika. Li hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha warda qalat, anasema Bi Aisha na ripoti, wa kana la yadkhulu albayta illa lihaja, na alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam haingii katika nyumba isipokuwa kwa haja. Idha kana mu'takifan, iwapo mtume amekaa itikafu, basi haja nyumbani bure bure, akija anakuja kwa haja maalum. Alhadith rawahu al-Bukhari. ولأن الخروج يفوت المكث في المعتكف. Anasema kwa sababu kule kutoka kunaondosha kule kukaa fil mu'takif, kwa yule ambaye amekaa itikafu. Wa ruknu itikafu, na hiyo ni nguzo ya itikafu. Kwa hivyo kutoka msikitini pasina haja yote ile kwa makusudi, basi kutaondosha itikafu yake, itakuwa imetenguka. Kauli ya Bi Aisha anasema Mtume sema la yadkhulu albaita illa lihaja, haingii nyumbani akatoka msikitini kwa itikafu yake isipokuwa kwa haja maalum. Idha kana mu'takifa, anapokuwa amekaa itikafu. Walianna alkhuruja ya, na kule kutoka yufawit almuktha, kunapelekea kuondoka kule kukaa fil mu'takifi, kwa yule ambaye amekaa itikafu. Wa huwa ruknu itikafu, na hiyo ni nguzo ya itikafu.
Swala la pili ambalo linatengua itikafu ni aljimau, ni jimaa. Ni aliyekaa itikafu kufanya tendo la halali la ndoa. Walau kana dhalika lailan, hata kama itakuwa hivyo ni usiku, au kana aljimau kharija almasjidi, au itakuwa tendo la ndoa limefanyika nje ya msikiti, bado atakuwa ametoka pasina haja ya lazima, na yeye hakutakiwa kufanya hivyo, na akifanya hivyo ndo kabisa imemfanya abatilishe itikafu yake. Liqaulihi taala, kwa tamko lake tukufu Allah aliposema, wala tubashiruhunna, wala msiwaingilie hao wake zenu, wa antum akifuna fil masajidi, hali ya kwa nyinyi mmekaa itikafu katika msikiti. Msiwaendee wake zenu hali ya kuwa mmekaa itikafu katika msikiti. Al-Baqara aya nambari 187. Wa fi hukmihi, na katika hukumu hiyo hiyo ya aljimaa, alinzalu bishahwatin binul jimai kal istimna, ni kuteremsha au kushusha mbegu za uzazi kwa matamanio, kwa shahwa, pasina tendo la ndoa. Unawezekana yakatoka haya manii, lakini pasina tendo la ndoa, kwa njia ya matamanio. Wewe ni jambo ukalifikiri, ukaliletea fikra kupita kiasi, au ukafanya ile masturbation al-istimna. Istimna ni ile masturbation, ni kujitoa manii kwa njia yote kaifanya hiyo, utumie sabuni au mfano wake, lakini ni istimna. Mubasharata zauja fi ghairi alfarji, na miongoni mwa njia ambazo zinapelekea manii kutoka kwa siku za sababu ya matamanio ni ile kumfangatia mke, lakini pasina katika eneo lile la tupu yake. Katika maeneo mengine ukamkumbatia, hali ikapelekea kutoa manii, basi tayari itikafu yako imebatilika. Inawezekana umekwenda nyumbani kwa haja, lakini akatokezea haya ukiwa huko, basi ushaibatilisha itikafu yako, hata kama itakuwa ni usiku. Namba tatu, dhahabul aqli, kuondoka akili. Yaani mtu aliyekaa itikafu akili kaondoka. Fayufsidu itikafa, na hubatilisha itikafu, yaribu ile itikafu biljununi wasukri, kwa wenda wazimu na ulevi. Likhuruji almajnuni wasakarani an kaunihima min ahli alibada, kutoka kwa wale mwenda wazimu na wale wamelewa, kwamba wao sasa wamekuwa ile ibada haipo, kwa hiyo itakuwa haipo tena, kwa sababu ili ibada ifanyike inahitaji akili ya mtu anayefanya ibada iwepo. Kwa hivyo akishakuwa akili yake haipo, huyu rufi alkalam, kwake yeye tena hakuna ibada kwake, hawezi kuandikiwa dhambi kwa sababu akili yake haipo. Kwa hiyo kitendo cha wewe kupata wazimu au ulevi ukiwa ndani ya itikafu, itikafu hiyo ishabatilika. Limadha? Likhuruji almajnuni wasakran an kaunihima min ahli alibada, kutoka kwa huyo mwendawazimu na huyo aliyekuwa amelewa kuwa kwao kwamba ni katika watu wa ibada. Hali hiyo imemtokezea, maanake ibada itakuwa imemfutu. Kwa hiyo na itikafu ni ibada, kwa hiyo itakuwa hana tena itikafu kwa sababu ya kuingiwa na wazimu au kulewa. Na jambo la nne, alhaidhu wan nifas. Hedhi na nifasi ni katika vitu ambavyo vinavyotengua itikafu. Amekaa itikafu ikatokezea hali hii kwake, basi na hasa hili ni jambo kwa upande wa wanawake, liadami jawazi mukthi alhaidhi wa nifasa fi almasjidi, kwa sababu haijuzu mwanamke mwenye hedhi na nifasi kukaa msikitini. Kwa hiyo itabidi yeye lazima aondoke, na akiondoka itikafu yake itakuwa tayari ishabatilika. Na jambo la tano, aridda, kuritadi, kuacha Uislamu. Amekaa itikafu mtu akaritadi, limunafatiha alibada, kwa sababu ridda tayari inakuwa inapingana na ibada, inakuwa kinyume na ibada, kwa sababu kisha ritadi manake ibada kwa itakuwa haisihi. Ili ibada isihi sharti lazima uwe Muislamu. Sasa usharitadi, kwa hivyo tena unakuwa huna kitu. Aridda, kuritadi, limunafatiha alibada, kwa sababu kuritadi kuna kwenda kinyume na kuabudu, yani ni kinyume na kuabudu. Kwa hiyo ibada inataka mtu alikuwa Muislamu. Uislamu ukiuacha manake huna ibada tena. Kwa hivyo tayari ridda imemuondoa mtu kwenye ibada. Liqaulihi ta'ala, Kwa tamko lake mtukufu Allah aliposema la in ashrakta, iwapo utashirikisha, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote yataporomoka, kwa maana yatabatulika, hayana tena malipo. Kwa maana hiyo unachokifanya hakiko sahihi, kwa sababu ya nini hiyo? Ya shirki. Na ridda min anwa'i shirki, ni katika shirki. Umeshamshirikisha Mungu, umemkataa Mungu, na maana una Mungu mwingine sio kwa Allah. Kwa hiyo tayari ni shirki, kwa hivyo amali zako hazikubaliwi. Kwa hivyo ridda inakwenda inapingana na ibada, ibada yako na ridda haviendani, ni vitu vile tofauti. Ukiritadi maana yake ibada huna. Ukitaka una ibada, kaa sawa, rudi kwenye mstari, hapo utakubalika. Haya ni mambo matano ambayo mtu akiyafanya aliyeka itikafu, itakuwa itikafu yake imebatilika. Alkhuruju min almasjid lighairi haja amdan, kutoka msikitini pasina dharura yote kwa makusudi. La pili, aljimaa, mtu kufanya tendo la ndoa hali ya kuwa amekaa katika itikafu sawa sawa, umefanya tendo la ndoa mubashara, zaujia, umemwendea mkeo, au yamekutoka manii kwa njia ya shahawa, ima kujiteremsha mwenyewe kwa makusudi, kufanya masturbation, au hata kama hujafanya hivyo, kule kumkumbatia tu mke ukamvangatia pasina sehemu ile ya siri ya farji, basi manii akatoka, ishabatilika itikafu yako. Jambo la tatu, dhahabu al-aqli, kuondoka na akili, kwa sababu watu watatu rufi al-kalam, katika hao anil majnuni hata yafiqa. Kwa hiyo kitendo cha kuwa na wazimu, itikafu ishabatilika. Na jambo la nne, alhaidh wa nifas, haidh na nifasi vinabatilisha itikafu. Na jambo la mwisho, aridda, kule kuritadi, basi kunamfanya mtu itikafu yake itenguke, hiyo haipo tena. Tukiingia mlango mwingine baada ya huo ambao ni khamisan, kitabul hajj. Sasa anaingia kwenye mazingira mengine katika ibadati, nayo ni kitabul hajj. Bado tunaishi katika fiqhi libadati. Ukisikia fiqhu libadati umegawa na zona, kuna fiqhu muamalati. Fiqhu libadati ni namna ya wewe kumtendea Allah kile ambacho amekutaka wewe ukifanye. Fiqhu libadati, vipi uhiji, vipi ufunge, vipi usali, vipi yani kadha. Lakini sasa unakuja kwenye fiqhu muamalati ambayo tutaingia muda si mrefu, inakuwa ni wewe na kiumbe wa Allah mnafanyiana muamala, kama ni kuuziana, kukopeshana na mfano kama huo. Hii inaitwa fiqhu almuamalati, ambaye tutaingia muda si mrefu tutakapomaliza milango hii katika hizi nguzo tano za Uislamu. Wanasema wayashtamilu ala sab'ati abwabi, kitabul hajj kimejumuisha milango saba. Kuna milango saba. Albabul awwal, mlango wa mwanzo kabisa, fi muqaddimati alhajj, anazungumzia utangulizi kuhusiana na ibada tukufu ya hija. Fi muqaddimati alhajj, kuhusiana na utangulizi unahusiana na ibada tukufu ya hija. Wa fi iddatu masail, na mlango huu una masaili mengi sana. Almasalatu ula, masala ya mwanzo tutakayozungumzia, fi taarifi alhajj, anazungumzia nini maana ya hija. Nini maana ya hija? Alhajju fi lugha, hija kilugha, alqasdu. Hija kilugha maana yake ni kukusudia. As hajju ni kukusudia. Hajjajta albaita, umekusudia nyumba. Hajjajta fulani, umekusudia fulani. Kwa hiyo ni kukusudia. Wa fi shar'i, na katika upande wa sheria, at-ta'abbudu lillahi, ni kumwabudia Allah tabaraka wa taala, biadai almanasiki, kwa kutekeleza ibada mbalimbali, fi makanin makhsus, katika sehemu maalum, fi wakati makhsus, tena katika wakati maalum, katika sehemu maalum na katika wakati maalum, ala ma jaa fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na ibada hiyo ya hija uitekeleze kwa namna ile ile aliyetekeleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nini maana ya hija ya kisheria? At-ta'abbudu lillah, ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala, biadai almanasiki, kwa kutekeleza ibada mbalimbali. Zile ibada za hija zina istilahi ya manasiki.
Khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi namna ya kutekeleza ibada kwenye hija. Neno manasik. Kwa hiyo na huyo amekuja vile vile ataabudu la biadai manasiki, kutekeleza ibada mbalimbali huko katika ibada ya hija, fi makani maksus, katika sehemu maalum, sio kila sehemu. Wale waliovumbua hija Karbala wakasema nafanya hija kule, hii sio hija. Hija lazima iwe katika sehemu maalum iliyokusudiwa, tena fi wakati maksus, katika wakati maalum, kuanzia mwezi 8 mpaka mwezi 10. Haya ni maeneo ambayo unatekeleza ibada tukufu ya hija. Anayefanya ibada ya hija sawa sawa, huyu anafanya ibada hii kwa aina ya tamattu'i, au anafanya kwa maana ya ifradi, au anafanya kwa maana ya qarin, basi lazima kuanzia mwezi 8 hapo ndipo anapoanza rasmi. Hapo rasmi ndo anaanza kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo ili iwe hija, umwabudu Allah, kutekeleza yale yote yanayopaswa katika ibada ya hija, tena katika sehemu maalum, wakati maalum, ala kaifiyati ma jaa an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa namna ile ile ambayo imeripotiwa kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Usifanye kwa utashi wa akili yako, usifanye kwa mapenzi yako, usifanye kwa sababu ya urithi wako, fanya kwa namna ile. Ndio maana akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi namna ya kutekeleza ibada yenu ya hija. Kwangu mimi chukueni, hakuna pala pengine. Kwa hiyo ndio maana ya hija, kukusudia, lakini kisheria ni kumwabudu Allah kwa kutekeleza ibada mbalimbali katika sehemu maalum na wakati maalum, kwa namna ile ile ambayo imekuja katika sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Almasalatu thania, masala pili, hukumu alhaji wa fadlihi, hukumu ya hija na fadla za hija. Hukumu alhaji, hukumu ya hija, wa fadluhu, na fadhila zake. Hukumu alhaji wa fadluhu, hukumu ya hija na fadhila za hija. Hukumu alhaji, hukumu yake. Alhajju ahadu arkani alislami, hija ni moja katika nguzo za Uislamu. Wa furudhuhu alidhami, na ni katika faradhi kubwa sana za Uislamu. Liqaulihi ta'ala, tamko lake mtukufu aliposema, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Na walillahi ala nnas, na ni wajibu kwa watu, ni lazima kwa watu. Walillahi ala nnas, ni wajibu kwa watu kwa ajili ya Allah. Hijjul baiti, kuikusudia nyumba, kwenda mahali sehemu maalum kwa nyumba. Man istataa ilayhi sabila, mwenye uwezo kwake yeye njia iko wazi. Atakayekuwa na istitaa ilayhi sabila, hajazuiliwa, njia iko wazi, aende afanye ibada yetu tukufu ya hija. Waman kafara, atakayekufuru, fa inna Allaha ghaniyun anil alamina, atakayepinga hii ibada ya hija asitekeleze na huko uwezo nao, basi Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kwa walimwengu wa binadamu. Yeyote ambaye ana uwezo kwenda kufanya ibada tukufu ya hija alafu asiende, basi ana hiari kufa baina ya itikadi kubwa mbili, ima afe Myahudi au afe Mnaswara. Ana uwezo lakini akaacha kwenda kufanya ibada tukufu ya hija akafa. Maana kuna watu shekhe, subhanallah, hatari kweli kweli, uwezo wanao na bado vijana wadogo, yani mabilionia manake, lakini mbona huendi ibada ya hija? Dah, tazameni sababu naitwa hiyo. Anasema dah, shekhe, biashara zangu hizi wa kumwachia simuoni wako kumwachia, nikirudi itakuja kuwa hasara kubwa kweli kweli. Yani huyu anatumia hivi ni hoja au ni wenda wazimu? Wewe huwezi kuugua wewe. Ukiumwa anakamata nani pale?
Yaani wewe umejipa kwamba wewe utakuwa mzima siku zote, kwani ukiwepo hutoweza kuibiwa? Kama ni kuibiwa. Sasa huu ni uzito ambao unashinikizwa na Ibilisi, na mtu anataka afe kinyume na Uislamu. Uwezo anao, hali inamruhusu, lakini haendi hija. Mashekhe, tunasema haya kwa ushahidi, tuna watu tunawajua vizuri, tushawaambia sana, tushawahamasisha sana, lakini bado wagumu. Na wallahi huyu akija kwenda huyu akaona ile faida yake na uwezo alikuwa nao, atakuwa akosi huyu. Lakini mpaka leo kuna watu wana uwezo mkubwa na hija hawajenda. Kweli si kweli? Wana uwezo nao, hali inawaruhusu kweli kweli, lakini hawaendi. Sababu ya msingi hana. Biashara zangu hizi bwana, natasimamia kidogo, zinahitaji umakini wa hali ya juu, niwepo mwenyewe. Sasa wewe mwanadamu, kuna uzima, kuna kufa, una hayo tumepiga mahesabu. Katekeleza ibada ya hija. Ibada ya hija ina faida kubwa sana. Miongoni mwa hayo ni wewe kukuongezea utajiri wako, lakini kubwa kuliko yote ridhaa ya wewe kuwa kwa Mola Allah kuridhia wewe, unarudi msafi, halafu Allah anakuchukua ukiwa msafi. Dunia utaiacha, akhera ni milele. Lakini watu wagumu sana. Kwa hiyo ni wajibu aya hiyo ya Qur'ani, atakayekanusha manake Allah ni mkwasi, hahitaji dhambi, hasara itakumba wewe. Ali Imran aya nambari 97. Wali hadithi Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma marfua, hadithi ya Abdullah ibn Umar ambaye marfu, bunya alislam ala khams, Uislamu umejengewa juu ya nguzo tano. Wa dhakara minha alhajj, katika hizo nguzo tano hija imo, ambayo ni nguzo tano. Wakati ajma'at al-umma, na umma umekubaliana ala wujubi alhaji, ni lazima kufanya ibada ya hija ala almustati'i, aliyekuwa na uwezo, mara wahida fil umri, mara moja katika umri wake. Wamekubaliana wanazuoni wote kwamba hija ni jambo la wazimu la wajibu kwa mwenye uwezo, maratan wahida fil umri, mara moja katika umri wake. Fadluhu, fadhila zake. Warada fi fadli alhaji ahadithun kathira, zimekuja katika kusimulia fadhila za hija hadithi nyingi sana. Minha, miongoni mwa hizo hadithu Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu marfu'a, hadithi ya Abu Huraira ambaye ni marfu, anasema al-umra ila al-umra, umra mpaka umra nyingine, kafaratu lima bainahuma, basi yaliyo katikati baina ya umra na umra nyingine mtu anafutiwa. Amekwenda umra, pengine kuna watu wamekwenda umra juzi hawajarudi bado, wengine watakwenda baadaye, wengine watakwenda, yani kila mtu kwa mujibu wa nafasi yake. Wakienda umra basi mpaka umra nyingine, katikati hapa anafutiwa dhambi tu. Walhajju almabruru laysa lahu jazaa ila aljanna, na hija iliyokubaliwa haina malipo isipokuwa pepo. Alhajj walhajju almabruru, hija iliyokubaliwa laysa lahu aljazaa ila aljanna, haina malipo. Laysa lahu jazaa'u ila aljanna, haina malipo isipokuwa ni pepo. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na akasema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, man hajja lillahi, atakayehiji kwa ajili ya Allah subhanahu. Man hajja lillahi, atakayehiji kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Kuna wanaohiji kwa sababu ni viongozi, lazima waende. Kuna wanaohiji wanakwenda Maka ili ende akaitazame Maka, haijui. Kuna wanaohiji kwa ajili ya kwenda kutafuta biashara Maka, aenda kutafuta biashara afanye, anahiji na dhamira yake ni hiyo. Sasa hadithi man hajja lillahi, atakayefanya ibada hija kwa ajili ya Allah, ndio kilichomtoa, hakuna kingine chote. Falam yarfuth, mtu huyu asitukane, asifanye machafu. Neno hii rafath, kutoa maneno machafu ukiwa katika ibada tukufu ya hija, kufanya jambo lisilofaa katika masuala ya fahish ukiwa katika ibada tukufu ya hija. Walam yafsuk, na wala hakufanya wasi, hakutoka kwenye ile miku ya hija. Rajaa, atarejea mtu huyo, kayaumin waladatu ummu, atarejea kama ile siku aliyezaliwa kutoka kwa mama yake mzazi. Hadithi mutafaqun alayhi. Man hajja lillahi, atakayehiji kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, falam yarfuth, hakutukana, Hakufanya uchafu akiwa ndani ibada ya hija. Ndio maana unatakiwa uwe na subira sana, usije ukakerwa na wewe ukatukana, hasa kwenye tawafu. Mtu amekukanyaga kwa bahati mbaya, kama ilivyo leo sisi huku, ikitokezea mtu bahati mbaya tu amekufanyia jambo si zuri likakera, unafanyaje? Unarusha tusi, au sio? Unarembea tu, amekera mtu, lakini sivyo hivyo. Unaanza kujidhibiti kule, hata ukirejea basi uendelee kudhibiti. Hata kama mtu amekukanyaga binadamu, pengine bahati mbaya, amefanya kusudi bahati mbaya, shekhe, stahamili, usikasirike ukatoa matusi, utakuwa umeharibu baada yako ya hija. Au walam yafsuk, hakutoka katika miko ya hija, pengine hujatukana lakini ukamtia gumi hilo au ukamsukuma na yeye sema ukanyaga, na wewe ukasema hapana, na mimi nakukanyaga. Shekhe, yanatokezea hivyo haya, yanatokezea bwana. Kuna watu wanaudhiwa, wanakerwa, na yeye bwana anasogea, anakwenda pale anakusukuma kusugudi, kwa sababu nguvu nazo, anakusukuma. Sasa akisukuma anakwenda watu wangapi kule? Mia kidogo wote wanayumba kule. Sasa kila mmoja kule anasikitika, jua wewe hija ipo kweli hapo? Kila mmoja anasikitika, ni kwaje? Kumbe mtu mmoja kasababisha yote hayo. Ndio maana anasema wanazuoni, hata ile Hajar al-Aswad ni sunna kuligusa, kalibusu, lakini sunna yako isiondoshe fardhi. Usitekeleze sunna ukaondosha faradhi. Tekeleza faradhi. Kwa hiyo ikiwa kulisogea lile kuligusa utavunja faradhi yako, basi usiende, ashiria tu. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya yote mawili, kaligusa, kalibusu na akaashiria kwa mbali. Kwa nini Mtume na mjumbe wa Allah akasema hapana, umati wangu waelewe kwamba hii pia inajuzu, ina tatizo. Ingekuwa Mtume akufanyia hivyo ingekuwaje? Enda almuzahama, nani aende nani asiende, kwa balaa kubwa. Lakini nafasi hiyo imetoka, kwa hiyo tunatakiwa tufanye hivyo. Sasa ukiweza kutimiza vigezo na masharti katika ibada tukufu yote ile, hasa hii ya hija tunayozungumza sasa hivi, rajaa, atarejea huyo haji kayaumin, kama ile siku ambayo waladatu ummu, kamzaa mama yake. Ila ghairi dhalika min alhadithi, na ziko nyingine nyingi hadithi zinazungumzia fadhila za hija nyingi sana, lakini ameweka hapa kwa haja tu ujue madhumuni bado sio haya, madhumuni ni kwenda sasa kujua hija yenyewe inakuwaje. Almasala thalitha, masala tatu, hal yajibu alhajju fi lumri akthara min marra? Je, ni wajibu kufanya ibada ya hija kwenye umri zaidi ya mara moja? Anasema la yajibu alhajju fi lumri illa marratan wahida, si wajibu katika hija katika umri isipokuwa mara moja. Wa ma zada la dhalika fa huwa tatawwu, kitakachozidi baada ya hapo itakuwa ni sunna, ni kujitolea, ni sunna. Lihadithi Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, wa hadithi Abu Huraira Allah miradhi anasema Mtume sallama anasema ayuha nnas, qala ayuha nnasu, enyi watu, qad faradha Allahu alaykum alhajja, Allah amekufaradhisheni ibada tukufu ya hija, fahajju, basi fanyeni ibada tukufu ya hija, mwendeni mkahiji. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, akullu amin ya Rasulullah, hija hii ni kila mwaka? Qala, akasema, faqala, akasema, lau qultu naam, laiti ningesema ndiyo, la wajabat, basi ingekuwa ni hija kila mwaka, ingelikuwa ni kila mwaka. Walama stata'tum, na kamwe msingeweza nyie, msingeweza. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwani mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake anasema, lam yahuj baada hijrati ila almadina illa hijjatan wahida, hakuhiji baada hijra yake kwenda Madina isipokuwa hija moja tu, amehiji mara moja tu. Hadithi ya juu ni rawa Muslim, kahiji mara moja tu. Waqad ajmaa alulamau ala anna alhajja la yajibu ala almustati illa marra wahida. Kwa ajili hii wamekubaliana wanawachuoni wote kwamba hija ni wajibu kwa umri mara moja tu, si zaidi ya hapo. Waqad ajmaa alulamau ala anna alhajja la yajibu ala almustati illa maratan wahida, wamekubaliana wanazoni kwamba hija si wajibu kwa mwenye kuweza isipokuwa ni mara moja. Wa alaihi, An yubadira biadaihi idha tahaqqaqat shurutuhu, na ni wajibu kwa Muislamu kufanya haraka kukimbilia kufanya ibada tukufu ya hija, kutekeleza ibada ya hija, idha tahaqqaqat shurutuhu, pale zitakapotimia sharti zikishathibiti tu, basi afanye haraka kwenda kuhiji. Wayathim bitaakhirihi lighairi udhurin, atapata dhambi kwa kuchelewesha hija pasina kuwa na udhuru wowote. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa tamko lake Mtume Muhammad sallallahu alayhi aliposema, taajjalu ila alhaji, jamani jamani, kimbilieni, fanyeni haraka kwenda kufanya ibada tukufu ya hija. Fa inna ahadakum la yadri ma yaridhu lahu, kwani mmoja wenu hajui kipi kitakuja kuingilia kati kikamfanya ashinde kuhiji. Mwaka huu pengine alikuwa na uwezo, fedha zipo, hali na mruhusu, akasema nitakwenda mwakani mie. Mtume anasema usifanye hivyo, taajalu, fanyeni haraka, kimbilieni ila alhajj, kwenda kwenye ibada tukufu ya hija. Allah amrehemu sana shekhe wetu katika viongozi wakubwa wa dini katika Zanzibar hii, Sheikh Hamis Yusuf. Alikuwa mara nyingi sana sana katika wadau wakubwa alikuwa, na mpaka akawa ni kiongozi katika viongozi wakubwa katika ibada ya hija kwa Zanzibar, akihimiza sana watu kufanya hija, akiranda, akitembea, akihamasisha kupitia mihadhara, kupitia redio na vyombo vya habari mbalimbali sana. Na miongoni mwa hadithi ambayo alikuwa akikamata sana mpaka leo tata Zanzibar akifungua akianza kuhimiza hija, basi tutamsikia akizungumza na hadithi ndio hii hapa hii, taajjalu ila alhajj, fanyeni haraka, kimbilieni jamani, hima kwenda kufanya ibada tukufu ya hija. Fa inna ahadakum, kwani mmoja wenu, la yadri, hajui, ma yaridhu lahu, yale yatakayoweza kumtokezea na kumzukia yeye kiasi ambacho ibada ya hija ikamshinda. Alikuwa aende akasema atakwenda mwakani, yakakutokezea akafanya tena ibada ya hija mpaka akaondoka duniani, ameshindwa na wakati alikuwa na nafasi ya kwenda hiyo. Fanyeni haraka. Hadithi hiyo rawahu Ahmad wa hasanahu al-Albani. Wa man yaridhu ma yatrau, yatakayemzukia. Wakad ruwiya marfuan wa mawqufan min tariqi yuqawi ba'daha ba'dha, na imepokelewa katika hali ya kuwa ni marfu na nyingine mawqufu kwa maana mwisho kwa sahaba, min turuqin yuqawi ba'daha ba'dha, katika njia ambazo zenyewe kwa zenyewe zinatiliana uzito wa nguvu. Man istataa alhajj, atakaye kuwa ana uwezo wa kufanya ibada tukufu ya hija, falam yahujja, na asiweze kuhiji, falyamutu inshaa yahudiyan wa inshaa nasraniya, huyu mtu ima afe akiwa Myahudi au afe akiwa Mnaswara. Na hii ndio wakad ruwiya marfua mawqufa min turqin yuqawi ba'daha ba'dha, imepokelewa hadithi kama marfuu na nyingine kama mawqufu, lakini katika njia tofauti ambazo zinatiliana nguvu zenyewe kwa zenyewe. Hadithi hii, manistataa, yeyote ambaye atakayekuwa na uwezo alhajja kuhiji, falam yahujja, alafu asihiji, falyamut inshaa yahudiyan, akitaka atakufa hali ya kuwa Myahudi, wa inshaa nasrania, na akitaka atakufa hali ya kuwa akiwa ni Mnaswara. Tuhimizane Waislamu, ndugu, jamaa, marafiki, wapenzi. Tuna watu tunao karibu, wengine wanatamani sana kwenda kwenye ibada ya hija, lakini nguvu na uwezo hawana. Wengine uwezo wanao, lakini hata fikra wala kuwaza kuumia hakuna. Kwa hivyo hawa ambao hawana uwezo wajue kwamba kinachomfanya mtu aende hija ni dhamira ya dhati kwake na jitihada binafsi na Allah kumuomba sana. Inawezekana ukawa huna kitu ya kwenda kuhiji, kwa msingi mwenye kweli unatamani jambo hili, unapenda jambo hili, basi muombe sana Allah tabaraka wa taala. Utashangaa iko siku na Allah anakuchagua unakwenda kuhiji na huna chochote, lakini unakwenda kuhiji. Wangapi umejishtukia tu, bwana bwana wewe unaenda hija safari, unakwenda vipi? Utakwenda hija, nenda kamuone fulani katika taasisi yake, tayari nishakamisha kila kitu, anakwenda shangaa kila kitu. Ndio Kwa hivyo wewe tu tia nia yako, muombe Allah tabaraka wa taala sana, sababu ndogo ndogo zichukue. Na wewe ambaye unacho basi lione swala hili ni wajibu wako, ni nguzo hii kama nguzo nyingine. Acha yako kwa ajili ya Allah, wewe ni wa Allah, yote hayo ni ya Allah, wewe ni miliki Allah. Walillahi ma fi samawati wa fil ardhi, ni miliki ya Allah mbinguni na ardhi na ma bainahuma. Wewe ni miliki ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini unashindwa kulielewa hilo? Ukaenda kwa ajili yake yeye, anakupa pumzi, anakupa uwezo, anakutajirisha, anakupa afya, unaweza kwenda vizuri ukafanya kazi zako. Mshukuru Mola katika shukurani, toa pesa yako kwa ajili yake Allah, kafanya ibada ya tukufu ya hija. Kwa hivyo kinyume chake, ima ufe Myahudi au ufe Mnaswara. Almas'alatu rabia, mas'ala ya nne, shurutul hajj, sharti za kusihi kwa ibada tukufu ya hija. Anasema yushtaratu liwujubi alhaji khamsatu shurut, ni sharti kwa mwenye kuhiji sharti tano, yani tano zitimie. Sharti tano zitimie kwa mtu ambaye anataka kuhiji. Zikitimia hizi basi nazitaja kwa ujumla, alafu tutaanza moja baada nyingine. Sharti ya kwanza alislam, anayekwenda kuhiji kwanza awe nani? Kwanza Muislamu. Lakini sharti la pili al-aqlu, anayekwenda kuhiji mbali na Uislamu wake, lakini asiwe chizi, awe na akili, akili yake iwepo barabara. Sharti la tatu albulughu, yule ambaye amefikia kiwango cha baligh, kwake ni sharti imetimia, ni wajibu kwenda kuhiji, ni wajibu. Anaweza akahiji mtu alikuwa hajafikia baligh, kwake si wajibu, lakini itakuwa ibada ile anapata mzazi wake. Ni ruhusa mtoto chini ya baligh kwenda hija, anakwenda, lakini anachokifanya kule chote kinarejea kwa mzazi wake. Lakini kwa yule ambaye bulughu imefikia, sharti ishatimia, ni wajibu kwake kwenda kufanya ibada tukufu ya hija. Na sharti la nne alhurriya, asiwe mtumwa, kamilikiwa, hana maamuzi, awe na uhuru binafsi. Basi sharti likitimia inakuwa kwake ni wajibu. Na la mwisho alistitaa, uwezo. Shekhe, uwezo unao, huria unayo, bulughu tayari, akili unayo, alislamu tayari, wewe Muislamu, masharti haya yametimia, halafu siende kuhiji. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, anayekanusha akakataa, lugha hizo sana, Allah ni mkwasi, si muhitaji wa ulimwengu. Wewe ndio muhitaji, hasara ni yako, dhiki utaipata wewe, mashaka atakumba wewe, si mwingine. Wewe kataa tu, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Allah ni mkwasi, hahitaji. Kabla ya kuendelea na sehemu iliyobakia hii, ni vema tukaimaliza yote. Basi nitoe tu nafasi kwa muda huu inshallah, kama kutakuwa kuna swala katika haya ambayo tumeyazungumza, basi tunakaribisha maswala kama yapo au maoni inshallah, alafu tutaendelea na darasa hii tena katika wiki inayokuja biidhnillah. Kama kuna swala natoa nafasi hiyo inshallah,
Sheikh, naenda masuala mawili
ndani ya maudhui, nje ya maudhui.
ndani, yote yako ndani.
Twende basi.
Swala la kwanza Sheikh, nauliza kuhusu vile vitenguzi vya itikafu. Mmoja ulisema kwamba mtu anapotokwa na akili kama mwendawazimu. Sasa huyu mwendawazimu totally twamchukulia kwamba yeye kashatoka na akili moja kwa moja, au hata kama pengine baada ya masiku mengine atapita huko zikamrudi, lakini huyu tayari ile itikafu pale inakuwa inavunjika. Lakini kuna mtu pengine ana maradhi ya kuanguka, yumo msikitini na yeye kakusudia kukaa itikafu, lakini yamemjia ndani ya muda ule pengine dakika 10 20 katokwa na fahamu, na ukitokwa na fahamu maana yake ndo akili haipo. Huyu inakuwaje? Hili la kwanza. Alafu la pili, katika suala lile la hija, Mimi nataka ufafanuzi wa manistataa, hii mwenye kuweza. Mwenyezi Mungu katuambia kwamba tuiendee ibada ya hija kwa mwenye kuweza. Miongoni mwa kwenye kuweza kwa maana ya kwamba kumiliki yale masurufu ya kuweza kukufikisha kule. Sasa wapo watu wanakuwa na utaratibu wa kuweka pesa kidogo kidogo, anakuwa anaweka mwenyewe kidogo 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 mpaka zitimie, halafu aende. Sasa huyu ambaye kwa anaweka kidogo kidogo, pengine baada ya miezi mitano sita akatokezewa na shida, na shida ile pengine kule kashaweka pengine labda milioni 3 zishafika, lakini huko akatokezewa na shida pengine ikamthakili ikawa hana la kufanya, ikawa sasa akopa sasa, maana kile chake hendi kuchukua kule akafanyia matibabu pengine akafanyia nini, kwa sababu kile ndo kakiweka kwa ajili ya mali. Lakini sasa huko anakopa sasa apate ajifanyie matibabu au afanyie mambo mengine atatoe shida yake. Vipi huyu?
Kwa swala la kwanza, aliyekaa itikafu na kuondokwa na akili kwa njia yote ile, kama ni undawazimu mwingia au ighma na mfano wake. Sheikh amesema imetokezea by mistake ndani ya dakika kadhaa akakaa sawa. Tunachozungumzia ni ule undawazimu ambao umeshachukua muda mwingi na hawezi kutoka kwa mdole. Kwa hiyo itakuwa hawezi kuwa itikafu tena. Lakini kama itatokezea sekunde kadhaa akakaa sawa, ataendelea kama kawaida. Ile itakayemchukua muda mwingi hayuko vizuri, basi itikafu yake itakuwa imebatilika, Allah atamlipa kwa nia yake, hawezi kuendelea. Ama swala hilo unalizungumza, unajua mara nyingi ndio linavyosemwa. Maana ya uwezo, manake haja zako ulizokuwa nazo zipo, lakini pia una ziada ambayo inafanya wewe ndio kufanya ibada tukufu ya hija. Kuna mambo ya lazima ambayo ushaweza, manake kula yako na nini na mfano kama huo. Sasa mfano imetokezea shida kama na pesa umeziweka kule, ikatokezea shida kama hiyo ambayo unatakiwa wewe ujitibie na huna njia, shehe, unapaswa zile pesa kuchukua na kujitibia, kwa sababu wala tulku biadikum ila taluku, usijangamize. Sasa kuna watu wana kitu kwamba nikichukua ndo aziongezeki, kwa hiyo yeye anakopa ili ajifanyie matibabu na zile kaziachia kule, kwa kuwa anajua atalipa kwa njia ambayo anafanya hizo biashara zake na kazi zake, haina tatizo. Maana anajua mimi nakopa lakini nazilipa, na ile sitoi kwa sababu nikitoa ile kule nitakuwa napunguza na kwa siende. Kwa hiyo naacha kama ilivyo, mimi nakopa huku najitibu na deni najua ninalo, kwa ndalipa deni, lakini wakati huo naiweka akiba, si tatizo. Lakini ana uwezo wa kwenda kuchukua pesa yake kule akajitibia, hamna shaka, kwa sababu ameweka akiba ili afikie kwenda hija. Lakini madharura yamemkuta, atafanya nini? Na atakuwa kwa Mungu hana jukumu huyo, hana jukumu Sheikh, kwa sababu fatakullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa kadiri mwezavyo, na yeye ndio jitihada yake imefika hapo. Kwa hivyo nadhani tunaweza kujibu katika mazingira kama hayo. Naam.
Bismillah.
Ndani ya maudhui, nje ya maudhui.
Naam.
Ndani ya maudhui, nje ya maudhui. Twende.
Swala langu ni kwamba kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyekusudia kwenda kufanya ibada ya hija basi asitukane wala asifanye mambo ya kinyume na ibada ya hija.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukatoa mfano wewe hasa hasa katika suala la tawafu, ukatoa mfano kwamba unamsukuma mtu mpaka anafika wa 10 na wanasukumika.
Tawaf.
Sasa swala langu ni kwamba kwanza pale kwenye mzunguko ule inakosekana kusukumana pale, la kwanza swala. Lakini pia swala la pili kwamba je, kamsukuma mtu lakini alikuwa hajui kwamba haitakiwi kufanya hivyo, au amemsukuma halafu akaenda akamuomba radhi, na ukasema ukifanya hivyo inaharibika hija yako. Sasa nataka kujua pia kuharibika maana yake nini? Ni kubatilika au unakusudia nini? Naam.
Tayeb, Sheikh alikuwa na swali gani?
Nilikuwa na suala mfano mtu anaumwa fedha
Umetoa?
ijue
Mm.
Sasa kuelewa. Haya, liko swali lingine la tatu. Naam.
Bali pia swali langu liko kwenye sharti za hija hizi. Kuna watu mwaka juzi na mwaka jana, ni kipindi kile cha corona, walikuwa tayari washatimiza sharti zote za hija, lakini uongozi wa kule ukatoa tangazo kwamba watu waliofikia umri wa miaka 60 ama wakaweka umri kiasi fulani watu wasifike katika sehemu zile. Sasa wale walikuwa wana hukumu gani katika jambo hili?
Haya, tunaanza na Sheikh Suleiman. Allah anasema katika Sura Al-Baqara aya mwisho kabisa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alayha maktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Aya hii, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imekuja katika hadithi al-Qudus. Allah ameshakujibu kwa dua hii. Aliomba mtume, wameomba waumini. Kwa hiyo umeshajibiwa zamani. Sisi Waislamu makosa yote tutakayofanya kwa njia umesahau au huja kusudia, basi wewe ushasamehe hewa moja kwa moja. Kwa hivyo kama amemsukuma mtu hajakusudia, swala lako anasema hivyo, kweli msukumano unakosekana katika eneo lile? Ikiwa wewe umsukuma zako kwa kusudia, saa tulitoa mfano, amekukera, amekuudhi, leo kabida wewe ulipize, umekusudia kusudia, lakini sasa imetokezea katika kwenda kwenda kwenda, ndio binadamu, bahati mbaya hujakusudia, ukaona umemsukuma tu amekwenda, hiyo mbali. Mungu hakuchukua kuandikia dhambi, lakini na wewe kwa mwanadamu zako, kwa sababu hujakusudia, utamwomba samani, bwana samani. Amekusamehe hajakusamehe, kwa kuwa hujakusudia, kwa Mungu huna kosa, kwa sababu hujakusudia kufanya jambo lile. Na ndio maana tunatakiwa sana sana tudhanine dhana nzuri. Yawezekana wewe ukamdhania mwenzako na mbaya mpaka achukua hukumu, kumbe masi ya Mungu hajakukusudia, bahati mbaya tu. Sasa na wewe ulitazame hili swala. Kwa hiyo ikiwa Allah amekusamehe kwa bahati mbaya bila kusudia, je, utashindaje kumsamehe mwenzako bahati mbaya bila kusudia? Kwa hiyo ni swala la msingi. Kwa hiyo ikitokezea hivyo, basi huyu atakuwa na lawamani, haingii lawamani. Kuna nukta katika swala lako uliouliza. Haya, sasa imetokezea ndo kamsukuma kwa makusudi, kamsukuma. Je, maana ya hija kubatilika, maana yake hija yake haipo tena au inakuwaje? Kuna mambo hata swala, ibada zote zile, kuna mambo ukiambiwa hija yako inafisidika, inaharibika. Kwa hiyo kuna mambo ukiyafanya hayaharibiki moja kwa moja, lakini itakuwa inashuka kiwango cha malipo, thamani yake hija inashuka. Ndio maana hii sala hii tunaposwali tunapata daraja tofauti. Kuna wanapata robo, wanapata thumunu, sudusu, wanapata nisfu. Yani tunazidiana kwa mujibu wa viwango vyetu. Kwa hiyo na hija hilo ulilozungumza wewe, ambalo ulizungumza hilo, hija sio kama imefutika yote, lakini utakuwa na kiwango kisha chini cha malipo ya ibada ya tukufu ya hija. Ila kuna mambo ukiyafanya automatic hija huna, aidha kuna fidia uilete, kitu kifanye ndio hija ikae sawa. Kwa yake maana kitakuwa huna. Sasa hilo la kusukuma ni katika mambo ambayo yanapunguza zile fadhila za hija kwa wewe unao hiji. Ili uende vizuri, basi jitahidi kurekebisha hayo ili usiweze kufikia katika mazingira kama hayo. Ama shekhe, umemtuma mtu au umetoa fedha kwa sababu umeshindwa kwenda kuhiji, ima mtu kashakufa au mwenyewe, lakini huna uwezo kwenda kukutana maradhi ulikuwa nayo, anapata nani? Unapata wewe uliotoa fedha kwenda kuhijiwa, ile hija inakuwa ni yako. Ile hija ile unaandikia wewe sababu za hija. Yule hakosi fadhila kwa kuwa enda kwa hija, kwa sababu ile matendo anafanya na yeye anakosa, anapata fungu kwa sababu kafanya, lakini wewe ndio unalipwa hija, hija si yake. Na ndio maana anatakiwa anayemhijia mtu lazima afanye nini? Au ameshahiji, ili sio mtihani kwake yeye hajahiji afu hija uchukue inakuwaje? Kwa ina maana hija ni yako wewe, lakini na yeye hakosi fadhaili katika ile hija, Mungu atampa kwa sababu naye amefanya jitihada, ile juhudi naye inalipwa, hawezi kwenda bure moja kwa moja. Shekhe, kitendo cha watu kwamba wameshatoa kila kitu, wametimiza, lakini mamlaka ikazuia kwamba watu wenye umri huu na huu wasije pale, maalimu huyu hana jukumu ikiwa atakufa, hana, kwa sababu liko nje ya uwezo wake, kutokana na mazingira yaliyojitokeza, wenye umri huu na huu wasije, katokezea huyu bwana akafariki, hana jukumu.
Kwa hiyo kesi iko nje kwa sababu alikuwa tayari, lakini mazingira yamejitokeza. Basi sawa sawa na maradhi, na mfano kama wewe alikuwa anakwenda hija, mambo ya maradhi kamtokeza akashindwa kwenda kuhiji, ndio kama hiyo. Kwa hiyo inakuwa dharura yake hiyo ni inazingatiwa kisheria, atakuwa hana kosa katika hilo. Sawa eh? Naam Sheikh.
Kidogo kwa swala hili lilouliza Sheikh kwamba hii hadithi ya Mtume sallam iliyozungumza kwamba fanyeni haraka, maana yake kwenda mkahiji. Sasa inawezekana pengine mtu alikuwa na wasaa wa kwenda, lakini kutokana na yeye mwenyewe tu alichelewesha hija, pengine baadaye sasa kikaja kikatokea kitu kama hivi. Sasa pengine huku mwanzo ile hiji tunasema kwamba ilikuwa amepanga ule wakati ambao ulikuwa ni mzuri. Sasa kunaweza kukatokea vitu kama hivi anavyozungumza Sheikh kwamba kumetokea kama corona, imetokea maradhi kwa mfano, au kumetokea dharura nyingine yote ambayo ilikuja kumpelekea asiweze tena kuhiji maana. Yaani hii itakuwa inaingia katika kitu kama hicho.
Sijafahamu swali lako Sheikh Omar.
Yaani nakusudia pale Mtume aliposema kwamba fanyeni haraka sana mwende mkahiji, angekuwa na uwezo.
Sawa sawa.
Sasa ikapelekea mtu labda alichelewesha, alikuja kuhiji lakini kwa baadaye tena, pengine muda ulikuwa umepita na ule uwezo ulikuwa huko zamani tena.
Sawa sawa.
Sasa ikaja ikitokea kitu ambacho kikamkwaza kwamba asiweze kuhiji sasa, mfano kama hicho.
Kama hiyo sawa sawa.
Sasa hapa itakuwaje sasa? Pengine nia yake ile ameshakuwa nayo, lakini sasa na ule muda pia ndio aliupitisha kwa wakati mkubwa maanake.
Kama nimekufahamu ustazi, ikiwa yeye ametimiza masharti yote kama ndio matano, kwa hiyo akataka kwenda akaambiwa usiende, au dharura ikatokezea ambayo kisheria hakuweza kwenda, hawezi kuingia lawamani kwa sababu kuna udhuru ambao umekuwa nje yake ambao umemfanya ashindwe kwenda.
Shehe, swala lake yule yeye kashalifahamu hilo, lakini anachokizungumza huyu mtu ana miaka 30, uwezo anao 40, 50, manake anaona tu mimi nitakwenda siku za mbele. Yaani hii fursa aliyokuwa anaipoteza sasa hivi, Mtume kashatuhimiza huko kwamba fanyeni haraka katika kutenda, uwezo anao.
Fanyeni haraka.
Akaona mimi nitakwenda labda nikifika miaka 70. Mwenyezi Mungu kampa uwezo wa kufika miaka 70, lakini sasa baada ya miaka 70 ndio ikatokea hiyo dharura ya zuio sasa. Yaani anaulizia huu muda aliopoteza mwanzo huu, uwezo aliokuwa nao, lakini alifanya dharau vipi?
Taibu, ndio hivyo mwalimu eh? Mashaallah. Basi ndio maana tuko hadithi tuliyosoma hapa kwamba fanyeni haraka kwenye ibada ya hija, kwani mmoja wenu hajui kipi kitajamtokezea mbele. Miongoni mwa hivyo ndio hiyo miaka 70 hamna tena kwa sababu ya maradhi. Kwa hiyo imfanye nini hiyo? Imetokezea hiyo. Kwa hiyo huyu kipindi hichi kama itatokezea kwa zuhu hilo na hija hakwenda, hapa atakuwa amejikosti. Hapa atakuwa amejikosti sababu nafasi alikuwa nayo akaiacha mwenyewe. Si tu kwamba akazuda, kwa sababu amekaa mpaka miaka 70, wakati 30 ana uwezo, 40 ana uwezo, akafika mpaka 70 mashallah, lakini umri ukalimitiwa kwa sababu ya maradhi. Tatizo nalo hapo. Ndio ile Mtume sasa fanyeni haraka kwa sababu atakuwa na jukumu kwa Mungu, kwa sababu nafasi alikuwa nayo akaacha. Kwa hivyo swala jingine la nyongeza, je, amekufa hakwenda kuhiji, kazuiliwa mpaka akafariki, vipi? Jukumu analo Sheikh na pesa nayo. Kwa hiyo wanasema wanazuoni katika haki ya mali ile kabla ya kurithiwa akafanya nini? Akafanya nini? Akahijiwe. Kwa hiyo atamfanyia hija, lakini atakuwa amekosa vitu vingi sana ambavyo hivyo alikuwa fanya kipindi kile angepata fadhila zaidi, anakosa. Kwa hiyo watu wanaweza kufanya hivyo. Na wakigawana wao ile pesa pengine hakujua wakagawana, jukumu na kupata mwenyewe, lakini tuna warithi na watakuwa na huruma. Yeye sasa tukamwijie mzazi wetu. Kwa hiyo hamna tatizo inshallah. Waislamu, naam.
Kama sikuwahi hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafhumu yake anasema la tahillu almar'atu, si halali kwa mwanamke yoyote kufanya safari anakwenda bila ya kwenda na mumewe au maharimu yake. Hadithi sahihi. Hasa swala wale watu wanaoenda kufanya ibada ya hija wanawake wakawa hawakwenda ama na waume zao au na maharimu yake, inakuwaje hija zao?
Haya, Sheikh Suleiman, swala hili uliuliza nyuma huko sana, na leo kwa sababu ndio maudhui yetu ndio hii umeliuliza, na linahitaji kidogo maelezo mapana kidogo. Kwa hivyo nilikuwa na hili na jingine ambalo kuna mtu kauliza kataka tuwe faida hapa, naomba tuliweke pamoja na hili. Swala lenyewe ni hili juu ya kupiga mswaki wakati wa kuswali. Je, Swali lina hukumu gani? Maana kuna mvutano kwa wanazuoni, lakini pia kuna mvutano kwa Waislamu katika muda tuliokuwa nao. Je, hili swali likoje? Nahitaji kidogo maelezo makubwa na muda onyesha kuwa mkubwa. Kwa hiyo swali lako wewe na hili tuliweke kidogo uporo, tutakuja kuyaweka wazi biidhnillah katika darasa inayofuata inshallah.
Samahani, na mimi niweke hapo hapo.
Aha.
Toka jana nilizungumza kwa jana ulimhadisia, nilisikia Sheikh katika redio anasema kwa watu mwenyewe akasema asisifiwe mpaka ikamkuja, na ukamsikia Sheikh akisema katika redio kwa anasema kwa kuna watu wanamsifu Mtume mpaka inawakasirisha, wanafika mpaka kufika kama walivyofanya Manasara na Mayahudi, kwa walisifu Nabii Isa mpaka wakasema kwa Isa ni mwana wa Mungu. Hili pia mkasikia. Swali langu, je, hawa wanasoma maulidi ni sifa gani wanampa Nabii Muhammad mpaka ikawa ya kukasirisha?
Wanaosoma maulidi vipi?
Sifa gani wao wanamsifu Nabii Muhammad mpaka ikawa ya kukasirisha kama alivyokasirika Mayahudi walipofika Yesu mwana wa Mungu?
Sifa gani ambao wanamsifia Mtume sallam ambaye inakuwa kinyume na basi inshallah nayo ni katika sehemu ya biidhnillah inshallah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.